Kwa heshima, kwa kukuheshimu kwamba hebu nenda kwa niaba yangu kafanye kitu fulani na sio kwa ajili yako. Kwa nikasema uchungaji haumsaidii mtu kuwa na fedha au kuwa na maisha mazuri. Ualimu haumsaidii mtu kuwa na maisha mazuri. Ni lazima awe na visaidizi vinavyoweza sasa kumsaidia kuboresha na yeye maisha yake, kusaidia kazi ya Mungu iende vizuri, kusaidia ule utumishi wake na huduma yake iende vizuri, lakini pia na yeye mwenyewe vile vipawa baadaye vinarudi kumletea msaada yeye mwenyewe. Haleluya. Na kwa sababu nilisema huduma ni wito unaotoka kwa Mungu. Huduma ni wito unaotoka kwa Mungu yeye mwenyewe. Mungu anaweka ndani ya mtu. Na vipawa na karama ni vitendea kazi vinavyosaidia sasa huduma iweze kwenda vizuri. Na huduma ikienda vizuri, ndipo hapo sasa mtumishi na yeye anakula madhabahuni. Kwa hiyo kula madhabahuni kunategemea sana unafanya nini, sio tu kwa sababu upo madhabahuni. Unafanya nini ukiwa madhabahuni? Impact gani unayoizalisha? Matokeo gani yanayotokea ukiwa madhabahuni? Huku ndiko kunakoweza kuamua kwamba ule au usile madhabahuni. Hebu tuangalie kidogo kuhusiana na karama, alafu tutaangalia na vipawa kwa ujumla. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 12 ule mstari wa kwanza, nitaruka nitaenda mstari wa 4 mpaka mstari wa 11. Kumbuka watu wa Mungu, nataka tuende kwenye maombi. Kumbuka sana hilo. Kumbuka sana hilo. Leo inaweza ikawa ni siku ya mtu hapa kuandika historia yake ya maisha kama tukiitumia vizuri siku hii ya leo. Anasema Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa kwanza, alafu nitaruka nitaenda mstari wa 4 mpaka mstari wa 11. Anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za rohoni sitaki mkose kufahamu. Sitaki mkose kufahamu. Anasema hivi mstari wa 4, basi pana tofauti za karama, bali ni roho ni yeye yule. Maana hapa anatuonyesha nani anayehusika na karama mbalimbali. Anayehusika na karama mbalimbali ndani yetu ni Roho Mtakatifu. Anasema tena pana tofauti za huduma. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Maana yake Mungu mwenyewe anahusika kwa habari ya huduma. Kwenye huduma yoyote aliyonayo ni Yesu mwenyewe anayehusika kumuita mtu, kumpaka mtu mafuta na vitu vingine kumsaidia. Anasema kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule atitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, ampendavyo Roho yeye yule. Sasa haya yote kumbuka yanakuja hapa anaposema mwingine umpa neno la hekima, mwingine la maarifa, mwingine hivi, kama apendavyo Roho mwenyewe. Hapa hajasema aliye kwenye huduma gani. Maana yake ni aliye kwenye huduma yoyote. Anaweza akapewa neno la hekima, anaweza akapewa neno la maarifa na hivi vingine vyote. Pamoja na huduma yake aliyonayo, anapewa hivyo vitu ili kazi ya Mungu iweze. Anasema mstari wa 9, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za uponyaji katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyu mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma mpaka kule mwisho, anatuonyesha kwamba hivi vitu tunaweza kuvipokea kwa kuomba. Ndio maana Paulo anashauri, anasema takeni karama zilizokuu. Kwa lugha rahisi, ombeni. Ombeni karama zilizokuu. Kwa hiyo inawezekana ukawa na karama hata kama hujaitwa kwenye hiyo karama, unaweza ukawa nayo kulingana tu na umuhimu unavyoona. Huduma yako ina struggle mahali fulani, huduma yako imekwama mahali fulani. Unaona, ili hapa huduma yangu iweze kupita hapa, ninahitaji karama ya namna fulani. Unaweza ukaenda kwenye maombi, ukamuomba Mungu katika Roho Mtakatifu na akakupa hiyo karama. Sasa ni wachache wana muda wa kuomba hizi karama kwa sababu hawaoni umuhimu wa hizi karama kwenye maisha yao. Hizi karama ni kweli kabisa ni kwa ajili ya kanisa, lakini nataka nikwambie, karama hizi zinapoanza kufanya kazi kupitia huduma yako ulionayo, hiki ndiyo chanzo cha Mungu kujidhihirisha, lakini pia ndiyo chanzo cha wewe kutajirishwa, pia ndiyo chanzo cha wewe kula vizuri ukiwa madhabahuni, ili mradi hizi karama unazo. Na unaweza ukaomba, unaweza ukamwambia Mungu nipe, unaweza ukamkumbusha Mungu kwamba akupe, na vitakusaidia sana katika maisha yako. Kwa hiyo kuna karama zinakuja za muda tu kukuvusha eneo fulani, Lakini kuna karama inaweza ikakaa ndani yako kwa kudumu, ikakaa kwa muda mrefu kwa kiwango cha kudumu na kikawa kinakusaidia. Sasa sababu nyingine muhimu kwa nini unatakiwa upambane, uhakikishe hauondoki hapa haujajua kipawa chako ni nini na haujakipalilia kipawa chako. Sababu mojawapo muhimu ni hii. Sababu mojawapo ni hii. Ni ili usiondoke duniani kwa aibu. Usiondoke duniani kwa aibu bila kuacha urithi wa aina yoyote. Usiondoke duniani kwa aibu. Mtu anayeondoka duniani kwa aibu ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, lakini anaondoka hajaacha urithi wa namna yoyote. Anaondoka duniani hazungumzwi kwa namna yoyote. Hajaacha kitu chochote cha kuwasaidia wengine wanaobaki. Wanaweza wakazungumza wakasema, ise, unajua aliwahi kufanya hivi, yule aliwahi kusema, na kile kitu kinaendelea kuishi. Ni aibu kuondoka ukafa leo alafu kesho watu wakakusahau. Lakini pia ni aibu kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, kuondoka duniani hujawaachia watoto wako kitu cha kueleweka. Ni aibu kabisa, tena kubwa kabisa. Ni aibu kubwa kabisa. Ngoja nikwambie kitu, labda hapo unaweza ukanielewa vizuri. Sikiliza. Mungu akikuita kwenye uchungaji ni wa kwako wewe, wala sio wa watoto wako. Si unaelewa? Ndio maana ukifa wewe hakuna mtoto wako atakayerithi uchungaji wako. Hakuna mke wako hawezi kurithi uchungaji wako. Ukiitwa wewe ni mchungaji, ni cha kwako wewe. Ukioa mke, mke anakusaidia. Haleluya. Lakini ni cha kwako. Wewe ni mwanamke, ni mchungaji, kile ulichonacho ni cha kwako wewe. Mume uliye naye anatambua, anakusaidia, lakini ni cha kwako. Ukifa wewe, mke hawezi kurithi mume wako hicho kitu. Unaelewa kitu nasema? Kwa hiyo ukifa unaondoka nacho hapo hapo, na kinakoma, kinaacha kufanya kazi dakika hiyo hiyo. Jaribu kufuatilia wachungaji wengi kwenye kanisa letu la Moravian ambao walikuwa ni wachungaji huko kwenye ushirika, alafu akafa akiwa kwenye uchungaji. Angalia anavyomwacha mke na watoto. Angalia kama kanisa lina muda wa kuendelea kuangalia huyo mke na watoto wake. Yaani mke na watoto wanakuwa na thamani pale ambapo baba yupo, ni mchungaji. Akiondoka na ninyi thamani yenu haiko tena. Hauwezi ukaendelea kusema sasa ninabaki kwenye nyumba ya kanisa, mume wangu amekufa, ninabaki kwenye nyumba ya kanisa. Nataka nikuambie, akishakufa tu mume wako, baada ya muda watakwambia sasa mchungaji mwingine anatakiwaje. Na ni kweli anatakiwaje mchungaji mwingine tena? Na kwa sababu hatuna nyumba mbili ya kumweka huyo mchungaji, ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo anapokufa lazima uwe na mawazo mawili mawili. Uko msibani lakini unawaza nini kinachofuata. Unaweza ukashangaa msiba hata hujaisha vizuri, wanakuja kukwambia sasa bana, tunaomba utupishe kwa sababu kanisa haliwezi kubaki bila mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa mchungaji ukifa kwa staili ya namna hiyo alafu hujawaachia chochote hawa watu, umekufa kwa aibu. Umekufa kwa aibu. Na nimekuambia uchungaji wako hauwezi kuendelea kuwasaidia baada ya wewe kufa. Na ngoja nikwambie, kufa kupo. Sijui naelewa kitu nasema. Kwa hiyo usinifokee huko ndani kwamba shindwa kwa jina la Yesu mimi sifi. Kufa kupo. Na wanaokufa usifikiri labda ni wazembe sana, hawajui kuomba vizuri, hawajui kusimamia kusudi vizuri. Kuna ratiba ambazo Mungu amezipanga. Kuna mwingine amempangia ratiba yake ataishia hapa. Tunaenda sawa? Hata sasa unapoishia hapo unawaachaje hawa? Lazima uwe na kitu unachoweza kuwaachia. Sasa unisikilize. Hauwezi kuwaachia huduma yako, lakini una uwezo wa kuwaachia kipawa chako. Kipawa chako una uwezo wa kuwaachia na wakafurahia baada ya wewe kuondoka. Hii mistari ilipokuwa ninapoisoma hii mistari inanipaga hasira sana ninapoona neno la Mungu linasema hivi. Anaposema kwenye ile Mithali 13 mstari wa 22. Mithali 13 ule mstari wa 22. Ndio maana moja kati ya habari ambazo kwa kweli mimi sipendi sana kuzisikia ni za kufa kufa. Sasa zipo lakini kwa inabidi tu kuzisikia hivyo hivyo wakati mwingine. Kwa ukisikia unaifokea alafu unaendelea na maisha. Lakini ipo. Anasema hivi, mtu mwema, mtu mwema, sio mtu tu, sio mtumishi tu. Mtu mwema.
Huwaachia wana wa wanawe urithi. Huwaachia wana wa wanawe urithi. Na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Lengo langu ni ile A. Anawaachia wana wa wanawe urithi. Haleluya. Fikiri kwa mfano saa yako ya kuondoka duniani kama ndio leo. Fikiria hivyo. Fikiria unachokiacha huku nyuma, nini unachoacha? Fikiri tu. Achana sasa na wana wa wana, wajukuu yani, sawa eh? Achana na hao, watoto wako mwenyewe fikiria unawaachia nini kwa mfano. Mwingine unafahamu kabisa nikifa leo familia yangu hata kusurvive mwezi hawawezi. Yaani hujawaachia kitu cha kuwasaidia kusurvive mwezi mzima. Ni aibu. Sasa unajua kinyume cha mwema ni nini? Ndio. Unakuwa mtu mbaya. Umekufa lakini Mungu hana furaha na wewe. Umekufa kama mtu mbaya. Kwa nini? Kwa sababu hujaacha chochote. Na kutokuacha chochote sio kwa sababu unajua Mungu hukunibariki. Ni kwa sababu wewe mwenyewe hukujua namna ya kuiongeza thamani yako ukiwa duniani kwa kukimbizana na time. Na kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo ni valuable ambavyo Mungu amempa mwanadamu ni time, muda. Mambo yako yote unapoyafanya lazima uyafanye kwa kukimbizana na time. Ukijua wazi kabisa umri na muda haukusubiri. Sio unafika unakaribia kustaafu ndio unaanza kuwaza sasa hata nyumba sijamaliza. Ile walioanza kunijengea washirika hawajamaliza ilishia kwenye renta. Sasa hapa nafanyeje? Haitakiwi namna hiyo. Yaani natakiwa kwa mfano wewe ulivyo mbichi namna hii unatoka chuo, ukienda tu kazini mwaka wa kwanza, mwaka wa pili una nyumba yako kali, umemaliza mambo. Yaani iko pale imetulia. Sasa kama washirika na wenyewe wataamua kukujengea nyingine, iongezekage ya pili. Ukienda pengine wakigusa wakujengea tatu, iongezekage ya tatu. Sasa hata hiyo moja tu ya chumba kimoja hauna. Kwa nini? Kwa sababu unajua hizi huduma ni ngumu sana. Yaani hizi huduma ni ngumu sana. Yaani hizi huduma ni kutokujua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fahamu hivi, utakapokufa wewe kama mchungaji, unakufa na uchungaji wako. Watoto wako hawana cha kurithi kwenye uchungaji wako ulionao. Haleluya. Na saizi nimefuatilia, nimejua kwamba wachungaji wetu saizi na wenyewe wanalazimishwa kukatwa pension, si ndio? Wawe na pension, NSSF hela ipelekwe kidogo. Sasa wewe fikiria posho yako 120,000, sawa eh? Alafu hapo hapo ikatwe pension ipelekwe kwenye 120,000, kama ni 10%, shilingi ngapi hapo? Maana yake wakati 10,000, 12,000 wapeleke wapi? NSSF sijui wapi huko. Alafu ikae miaka 10, baada ya miaka 10 hiyo 10,000 itakuwa shilingi ngapi? Kwa hiyo hata ukiondoka, maana yake familia yako haiwezi kusurvive hata kwa miaka 10. Ukiweka hiyo pensheni yako haiwezi kusurvive hata kwa miezi miwili. Kwa lazima uwe na hasira. Ndio maana nimesema hiki kitu ambacho Roho Mtakatifu anasemesha, yani nimejaribu kukipindua kulia na kushoto. Hivi Roho Mtakatifu, hivi hatuwezi kuskipu tukasema kitu kingine? Roho Mtakatifu ananiambia no, sema hapa. Leo mimi nitamani niseme kitu kingine ndipo twende kwenye maombi. Lakini Roho Mtakatifu ananiambia sema hapa. Na mke wangu anajua kimenipa shida kuliko kawaida. Na jana sijalala hata usingizi mzuri. Kinanipa shida. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu kuna vitu anafanya na watu wake, lakini hatuvipi umakini. Tunaona tu ni vitu vya kawaida. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunasikilizana watu wa Mungu. Tunasikilizana watu wa Mungu. Sikiliza kwa mfano. Kwa mfano, kuna mwingine huko hapa kabisa, Mungu ameweka kipawa ndani yako. Hicho ni kipawa tunaita. Ameweka kipawa ndani yako cha kuandika. Cha kuandika vitabu. Una uwezo wa kuandika vitabu. Sasa kama una uwezo wa kujibu maswali, bukuleti limejaa namna, unashindaje kuandika kitabu? Na unaweza ukapata A, unaweza ukaandika ili tu upate A, bukuleti 2 3 zimejaa namna hii, unaandika ukiwa nyumbani, mama hata hana muda wa kuongea na wewe. Mke wangu alikuwa ananiambia akasema, yani mume wangu ukimaliza haya masomo tutasherekea humu nyumbani. Kwa sababu alikuwa anaona silali usiku.
Mtihani mmoja unaandika kimejaa hivi, na hapo unayo karibu 12. Sasa unashindwaje kuandika kitabu kimoja ambacho watu watakinunua ukapata hela wewe na familia yako? Maana yake hiyo tu kwamba unaweza ukaandika namna hiyo, maana yake ndani yako una kipawa cha uandishi na una added advantage. Ukiandika kitabu kama mchungaji, una watu wako nyuma, yani kitu cha kwanza wanakokupeleka wale ndio wateja wako wa kwanza. Unaambia mimi ni mchungaji, Mungu amenipa neema, nimeandika kitabu, bonge la kitabu. Ukinunua na Mungu atakubariki, utakuwa umeinua huduma ya mchungaji wako. Na kuna watu wanapenda sifa, watainuka hapo hapo. Ehe, anayetaka kumuinua mchungaji kwa 10,000 yuko wapi? Wako watu wa namna hiyo. Lakini tunaendaga makanisani kama madebe matupu, hana chochote cha ziada. Shida ni shida. Sikiliza, nilikuwa nasoma habari, nilikuwa nasoma vitabu vya mtu mmoja napenda sana, wale ambao wanafuatiliaga vitabu. Kuna mwandishi mmoja anaitwa W.E. Kenyon. Kenyon. Huyu ndugu ni mmoja kati ya waandishi wazuri sana wa vitabu, na ameandika vitabu vingi sana, sio kimoja, vingi sana. Sasa ngoja nikwambie, na ni moja kati ya vitabu mpaka leo. Ukienda kwenye listi ya vitabu duniani, ingia kwenye mtandao, listi ya vitabu duniani ambavyo vinashika namba za juu, W.A. Kenyon ni mmoja wao. Ni mmoja kati ya waandishi ambaye vitabu vyake viko juu. Alafu sasa uliza, yaani hiyo ukiingia mwaka huu, mwaka 2020, mwaka jana hiyo, ukiingia ni mmoja kati ya waandishi wakubwa wanne walioko juu. Sasa uliza swali la ajabu, huyu Kenyon yuko wapi? Huyu Kenyon alikufa mwaka 1948 mwezi wa 3. Unaelewa kitu nasema? Alikufa mwaka gani? 1940 na wangapi walikuwa wamezaliwa? Unaelewa ninachojaribu kukusemesha, eh? Lakini leo cheki kitabu chake kiko kwenye orodha ya listi, moja kati ya vitabu bora vinavyosomwa sana duniani na vinavyoendelea kuwa published, kuzalishwa. Sasa angalia kilichotokea. Alipokufa mwaka huu huyu jamaa, mwaka 1948, alimwacha mke. Mke aliendelea kudurufu vile vitabu, yani alikuwa anaingia kwenye kabati, yanaenda mashirika makubwa duniani. Tunaomba utusaidie kama mume wako aliacha chochote. Anaenda kwenye mashelfu yake, anasema ndio, kuna kitabu kimoja alikuwa amekiandika kiko hapa. Basi wanaingia mkataba, tukitoe hiki kitabu. Sawa, haki miliki zote ni za mama. Ametoa, anatoa kile kitabu cha kwanza. Kinatolewa. Mume hayupo, kinatolewa. Unasoma kama Kenyon. Yule mama akafa. Akaacha watoto, vitabu vikaendelea kuwa published. Yani zaidi ya vitabu 18 vimetolewa akiwa amekufa. Na ndio ile vitabu vinatolewa vinaisha, alafu wanaenda kuandika mkataba mwingine. Sasa hizi tunahitaji tutoe vitabu 500,000. Okay, vitabu 1,000,000, kopi 2,000,000, tutoe, wanaingia mkataba. Watoto sasa hizi ukiwaangalia ni wazee kuliko kawaida. Wanaofanya hiyo kazi sasa hizi ni wajukuu. Wanakula kwa vitabu alivyoandika baba mwaka 1000, nyuma ya mwaka 1948. Ukikishika hicho kitabu leo ukakisoma, unashangaa ufunuo ambayo huyu mtu alikuwa nao mwaka 48, kabla ya mwaka 48. Ufunuo aliokuwa nao, unaona ni mtu wa ajabu kuliko kawaida. Alijua talanta aliyokuwa nayo. Ni mchungaji, lakini alijua kipawa alichokuwa nacho. Alijua kwamba anaweza kuandika na hakuhesitate kwamba kaa tu kiuvivu uvivu tu, yupo yupo tu, anasema namngoja Bwana, najua tu ipo siku Mungu ataniinua, najua ipo siku Mungu ataniinua. Anakuinua kwenda wapi? We mwenyewe huna mpango wa kuinuliwa. Ili Mungu akuinue lazima uwe na mkakati wa kuinuliwa na Mungu. Lazima uwe unasema lazima Mungu ataniinua kwa sababu nina 1, 2, 3. Tafuta wote ambao Mungu aliwainua, aliwainua kulingana na walivyokuwa navyo. Hakuna mtu ambaye Mungu alimuinua kutoka hewani. Hata Mungu anawaokoa wana wa Israeli kupitia Musa, anamuuliza una nini mkononi mwako? Maana yake nitaliokoa hili taifa kukutumia wewe kwa ulichonacho. Una nini mkononi mwako? Anasema nina fimbo. Fikiri kwa mfano asingekuwa na fimbo. Inawezekana hata asingekuwa na fimbo angesema nina kiganja. Haleluya. Anasema nina mguu. Inawezekana angesema namna hiyo. Sasa swali ninalotaka kukuuliza wewe mchungaji wangu, baba yangu uliyeko hapa na mama yangu uliyeko hapa, naongea kwa uchungu kutoka ndani ya moyo wangu, una nini mkononi mwako?
Una nini mkononi mwako? Usiniambie nina uchungaji. Wachungaji tuko wengi. Una nini cha kukusaidia kuvuka hapo? Haleluya. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo kila mtu anatakiwa aifanye. Na usisubiri mpaka umri umeenda huko. Ni kitu ambacho unatakiwa ukifanye kuanzia sasa. Usisubiri mpaka uone mambo yameharibika ndio uanze sasa kutafuta. Hivi, yani uko katikati ya dimbwi ndio unaanza Mungu, hivi kipawa changu, hata akikuonyesha uko katikati ya dimbwi saa hiyo unataka ngazi ya kutoka haraka hapo, hata Mungu akikuonyesha huwezi kukifanyia kazi. Kwa sababu utaona tu kwanza hiki hakitawezekana. Kwa huku niliko huku chini hakitawezekana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nimekuambia kipawa chako, maisha yako. Una nini ndani yako ambacho Mungu ameweka, amekupa? Nikasema kuna wengine Mungu amewapa uwezo wa kuandika mashairi, anaweza kutunga nyimbo, anaweza kuimba, lakini akishakuwa mchungaji tu anaachana na hivyo vitu vyote, hana haja navyo. Hiki ulicho nacho ndicho kinachoweza kukusaidia kukutoa wewe. Nilishakwambia, nilisema toka siku ya kwanza, nilisema Mungu alivyopanga tangu mwanzo, mchungaji hakutakiwa kwenda shamba, mchungaji alitakiwa kula madhabahuni. Tunaenda sawa? Alitakiwa kula madhabahuni. Lakini kwa sababu ya ujeuri wa sisi waumini tulioko makanisani, sawa eh? Kwa sababu ya ujeuri tulio nao, ndio maana sasa tunasema mchungaji at least awe na kazi yake mwenyewe. Sasa hiyo kazi anaitoa wapi? Lazima awe na kipawa ambacho kitamsaidia kwanza kumweka karibu na watu, kitamsaidia kumweka karibu na Mungu, na kitamsaidia kufanya kazi ya Mungu iwe rahisi, aifanikishe kazi yake. Hakika huyo mchungaji hawezi kuwa maskini. Anasema hivi kwenye ile Mithali 17 mstari wa 8. Mithali 17 ule mstari wa 8. Saidie Roho Mtakatifu. 17 mstari wa 8. Alafu andika Zaburi 45 ule mstari wa 12. Zaburi 45 mstari wa 12. Anasema hivi. Mithali 17 ule mstari wa 8. Mithali 17 mstari wa 8. Anasema kipawa ni kama kito cha thamani. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Kila kigeukapo hufanikiwa. Inua kichwa chako juu unisikilize. Ukienda kwenye tafsiri za Kiingereza kwenye mstari huu hatumii neno kipawa, anatumia neno rushwa. Anatumia neno rushwa. Anasema rushwa ni kitu cha thamani kwake yeye anayeitoa, kwa sababu hii rushwa inamsaidia kufanikiwa mahali ambapo hakustahili kufanikiwa. Inampa haki mahali ambapo hana haki. Ndio maana yake. Sasa nini alichokuwa anajaribu kusema? Tutaiona tukienda kusoma kwenye Zaburi. Iko hivi. Kuna aina ya vipawa Mungu anaweza akakupa, kipawa ambacho kinakustahilisha kupata kitu au jambo au kupata neno mahali ambapo kikawaida au kwa ulicho nacho isingewezekana kupata. Yaani kimwili ni sawasawa na mtu aliyetoa rushwa. Ndio maana yake. Sasa ukisoma Zaburi ndio unaweza ukanielewa vizuri. Ukisoma Zaburi hiyo ambayo nimeisema hapo, Zaburi ya 45 ule mstari wa 12. Zaburi 45 mstari wa 12. Naomba niseme haraka haraka, muda wetu unakimbia. Zaburi 45 ule mstari wa 12. Zaburi 45. Anasema na binti Tiro, kama hujapata nisikilize. Na binti Tiro analeta kipawa chake. Hii ni lugha ya picha. Tiro ulikuwa mji, sawa? Ulikuwa mji, kwa hiyo ni lugha ya picha. Anasema na binti Tiro analeta kipawa chake, nao matajiri wa watu, narudia, nao matajiri wa watu watajipendekeza kwako. Kwa hiyo kumbe ukiwa na kipawa inasababisha watu wenye nazo kujipendekeza kwako.
Na wanapojipendekeza kwako kutafuta nafasi, hawaji mikono mitupu. Wanakuja na utajiri wao. Sijui unaelewa kitu nasema? Wanakuja na utajiri wao. Na kwa sababu ukienda kanisani ukapelekwa kwenye kanisa lenye matajiri wengi, matajiri wana kawaida hii moja. Mahali popote mchungaji wakiona ana kitu fulani, wana kawaida kila mtu anataka mmiliki huyo mchungaji. Na anamiliki vipi? Wanaanza kushindana. Kila mmoja anakuja na cha kwake ili kuhakikisha kwamba akili ya mchungaji na moyo wa mchungaji uwe kwangu. Sasa wewe Mungu akishakupa hekima, hauna haja ya kuvikataa. Akileta huyu pokea kula, akileta huyu pokea kula, akileta huyu pokea kula. Alafu unatumia hekima namna ya kusimama katikati bila kwenda kushoto wala bila kwenda. Ndivyo Biblia inavyosema. Jipatieni mali, jipatieni marafiki kwa mali ya nini? Ya udhalimu. Alafu anasema mahali pengine, mimi nashekaga sana nikisomaga haya maandiko. Anasema watu wa mataifa wana akili na hekima kuliko sisi wana wa ufalme. Yaani kuna vitu, kuna fursa huwa zinajipresent mbele yetu, hatuna mpango nazo. Yaani sisi watu tunasemaga, no, lazima uwe ni mtu ambaye unaweza kutumia akili vizuri ili uweze kuchomoza na kutoka kwenye hilo eneo. Sasa unatokaje? Hakikisha kwamba una kipawa. Kipawa kitakachofanya watu wajipendekeze kwako. Ukikosa watu wanaojipendekeza kwako, utakufa maskini. Uwe na kipawa ambacho kila mtu anatamani kuwa karibu na wewe. Yaani mimi huyu mchungaji wangu, yaani kabisa, yaani ukikutana naye unamuonyesha kabisa kwamba yeye kama vile ndio muumini wa pekee kuliko wote humo kanisani. Akija mwingine naye unamuonyesha hivyo hivyo. Kwa akienda huku anajidai yeye ndio peke yake, huyu naye anajiona yuko peke yake, huyu anajiona peke yake. Unajua kanisa linakuwa stable kwa sababu kila mmoja anajiona na nafasi kwa mchungaji wake. Haleluya. Usipokuwa na kipawa ndani yako, itakubidi wewe uanze kujipendekeza kwa watu. Sasa hakuna kitu kibaya kwa mchungaji kujipendekeza kwa muumini. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Alafu na bahati mbaya waumini wakajua kwamba mchungaji anajipendekeza kwa watu wa aina fulani. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa ninachojaribu kusema? Unanielewa ninachojaribu kusema? Na mchungaji mmoja rafiki yangu ni wa Moravian pia. Unajua kulikuwa na waumini fulani pale wanamsumbua. Alafu baadaye wakazusha maneno. Wakasema sasa mchungaji huyu moto utamwakia, tunamwashia moto, moto utamwakia, sijui nani nani na nini. Alafu jamaa hana shida. Anasimama madhabahuni anasema, jamani, nimesikia wanasema kwamba moto utaniwakia. Sasa wale wanaosema moto utaniwakia, ninasema hivi, moto utawaka nyumbani kwao na mimi watakuja kwangu ili niwasaidie kuzima, na mimi ndo nitakaozima. Alafu kweli kuna vitu vinatokea, yani mchungaji, mimi yani nilikuwa nafanya moja, nisamee tu bure hapa hapa. Sasa haina shida, si nilisema nitauzima, uwe na amani kabisa, tuendelee na kazi ya Mungu. Hajipendekezi kwa mtu, na hivi ndivyo inavyotakiwa, lakini haiwezekani kama huna kipawa cha namna hiyo. Haleluya. Yaani uwe na kitu ambacho watu wako unapoenda utakuwa midomoni mwao muda mwingi. Sio mdomoni kwa kusema vibaya. Yaani uwe mdomoni mwao kwa vitu vizuri. Yaani mchungaji, yaani ngoja ili nina tatizo li mchungaji atanisaidia. Kwa mchungaji wangu, kwa mchungaji. Yaani watu waanze kujivunia kwa mchungaji wangu, kwa mchungaji wangu, kwa mchungaji. Kama huna kipawa hawezi kusema hivyo. Ndio maana leo mimi nakwambia ule ukweli kabisa, kabisa kabisa, wa ukweli kabisa. Kuna watu yuko kanisani ni Moravian, ana mchungaji wake, lakini ana mlezi wake wa kiroho mbali na mchungaji. Sasa usikilize, ukishakuwa mlezi wa kiroho wa mtu unakula vingi vya kwake. Ni kanuni ya Biblia. Na ndio maana wachungaji wetu wengi huwa wako busy, wanalalamika, wananungunika. Unajua mitume na manabii wanachukua watu wetu, watu wetu. Yaani njoo nikwambie, kanisani kwetu tunapiga kelele kujenga dirisha, tunakusanya sadaka wiki mbili ili turekebishe dirisha lililoharibika. Lakini muumini huyo aliyetoa shilingi 5,000 baada ya kuchapa injili kubwa, yeye mwenyewe kwa kupenda anapeleka milioni 1, milioni 2 kwa mtume na nabii. Sasa usiseme huyo mtume na nabii ni mbaya. Ana kipawa kinachowafanya watu wajipendekeze kwake. Na hicho kipawa amepewa na Mungu. Na hawa watu ni wajanja, wana akili, kwa sababu anajua hana shamba lingine lolote zaidi ya hilo.
Anajua asipokuwa na kitu chochote cha kuvuta watu, anajua atalala na njaa. Kwa lazima awe na kitu. Kwa utamkuta anafunga hata siku 20, siku 10, 15, apate tu kitu cha kumsaidia kuvuta watu kwake. Na usifikiri anakosea, ni kanuni ya Biblia. Sisi wachungaji wetu wengi wa Kimoravian hawana muda huo. Nenda pita makanisani, uliza wachungaji wetu ana muda gani wa kukaa kuomba, kufunga yeye mwenyewe binafsi. Wako wachache wanafanya hivyo, lakini sio wengi. Kwa nini? Kwa sababu anajua mkimzingua si atahamia kanisa lingine na atakuta watu huko. Lakini kama mngekuwa mnatoka hapa alafu unaambiwa unaenda mahali unaanzisha kanisa wewe mwenyewe, unatafuta waumini wewe mwenyewe, na kwa kadri waumini wanaongezeka na fungu lako la 10 linaongezeka, ninakwambia mngenielewa vizuri sana kitu ninachokisema hapa. Hiyo sababu tunaenda kukuta watu ambao tayari wamekusanywa, ndio maana tunaga shida. Hata wakiondoka hatunaga shida. Tafuta wachungaji wangapi ambao muumini hajaja kanisani alafu ana muda wa kufuatilia kuhakikisha kwamba anakuja kanisani tena. Wachungaji wetu sisi ni wachache sana. Ni wachache sana. Juzi nilikuwa namwambia mke wangu, nilikuwa naongea na mzee mmoja pale Dodoma, ana uwezo mkubwa na yuko kanisani. Ameenda ofisini kwake tukawa tunaongea. Ananiambia, anasema mtumishi, yani mimi ningehama muda mrefu. Alisema hivi hivi. Alisema mimi ningehama muda mrefu Moravian, ila tu kwa sababu nina wachungaji wengi ninaofahamiana nao. Kwa hiyo nikihama naona kama vile wataanza kuniuliza maswali mengi, lakini ngoja nibaki tu. Nikamuuliza shida ni nini mzee? Akaniambia hawana muda wa kunisaidia mimi kukua kiroho. Alisema hivyo hivyo. Ninachokisema mimi ndio nisikilizage sasa. Unajua ukishakuwa mchungaji kuna ukweli huwezi kuujua. Lakini sisi tulioko huko nje ndio tunajua vizuri sana. Alisema, yani mimi niko na ni kweli hilo mimi mwenyewe nimehakikisha. Nimehakikisha. Kulikuwa na mkutano ile mwezi wa ngapi? Kulikuwa na mkutano wa Pentecost. Walikuwa wanafanya mkutano wao mkuu wa uchaguzi. Sijui ni mwezi wa ngapi sijui. Wamefanyia Dodoma. Kulikuweko na wachungaji wengi wa Assemblies wanaotoka Mwanza, wanaotoka Mbeya, wanaotoka wapi. Huyo mzee ni wa Mbeya. Wachungaji wengi wameomba, wamefikia nyumbani kwake, wanalala nyumbani kwake. Na ukikaa naye sio muda mrefu unasikia huyu ni mchungaji wa kanisa la Assemblies Tanga. Huyu mchungaji huyu nilikuwa na tatizo fulani hivi hapa nyumbani, aliniombea kwa kweli, yani namshukuru Mungu liliisha. Usikie anasema mchungaji wangu wa Moravian aliniombea likaisha. Anasema sasa kama mimi hawanisaidii kukua kiroho, wanataka tu sadaka yangu. Alisema hivyo hivyo, wanataka tu sadaka yangu, hawanisaidii kukua kiroho. Kuna haja gani ya kuendelea kubaki na sali hapo? Kabla nianze kumpanga. Unajua mzee, imani ni wewe mwenyewe binafsi. Akaniambia mtumishi, semaga tu ule ukweli. Wewe mwenyewe hapo ulipofika lazima kuna watu wamekusaidia. Nikasema ni kweli kabisa. Akasema sasa sisi nani wa kutusaidia? Akasema unaona mimi natiwa moyo ulivyokuja tu hapa, mimi nimefurahi. Tulivyokaa hapa tumeongea, umeniambia haya maneno mawili, nimefurahi. Lakini sina muda wa namna hii na mchungaji wangu. Lini mchungaji wangu amewahi kuitisha kwamba jamani tuna maombi? Wachungaji wengi wa Moravian watakwambia tuna kipindi cha maombi, hawajagi. Hicho kipindi kina moto kiasi gani? Mungu anaonekana kiasi gani? We kipindi Mungu awe anakuwepo, alafu watu wasije. Sio kitu ya kawaida. Sasa kama watu wanakuja kila siku, jamani twende tuombe, ombi letu la kwanza tuombe ule mlango wa kule karibu na katika, ombi letu la pili tuombe nani na nani, ombi letu la tatu, alafu hayo ndio maombi amemaliza. Sawa eh? Kesho watu hao watakuja. Mimi nakusemesha tu ule ukweli ili uweze kunielewa. Lazima tubadilike. Watu wanaenda mahali ambapo uwepo wa Mungu upo. Ndio maana nenda kwa manabii na mitume wanaofungua hizi vilinge vyao. Yaani asubuhi, usiku na mchana yuko busy kwenye lile eneo, anamtafuta Mungu. Ana kitu kinachowavuta watu waende, wana mashida zao, ana kitu cha kuwavuta waende kwake wakasaidike. Nilikuwa kanisa hapo Iyunga, tulikuwa kwenye msiba, nimefiwa na mamangu. Sasa akaja wazee wa kanisa pale, sasa tukawa tunaongea tu, tunaongea, tunaongea. Baadaye wakaanza wanasema, yani tunasikitika sana, hata mama nani na yeye ametoka hapa ameenda kwa Mpanji, yani naye ameenda kule, unajua kabisa tu.
Nikawauliza nikasema, bahati nzuri kulikuwepo na mchungaji, kulikuwepo na wazee wa kanisa kama wanne tumekaa nao pale. Nikawauliza swali, ameenda kufuata nini huko? Mbona huyu mama ni mkongwe kanisani? Akasema nilimuuliza. Nikasema mama umefuata nini? Akawaambia jamani, mimi mwenzenu ni dhaifu naumwa. Kwa ninaenda kule kwa ajili ya kupata maombi na maombezi, lakini mimi ni Moravian. Yule mzee akaniambia akasema, mimi nikamwambia, ina maana Mungu hayupo hapa Moravian mpaka uende kwa yule? Nikamuuliza swali moja tu yule mzee. Nikasema wazee wangu, naombeni tu niwaambieni jambo moja. Ninyi kama wazee wa kanisa, ninyi tu kama wazee wa kanisa, niambieni, lini mmewahi kupanga kwamba siku fulani ni siku ya maombi ya sisi wazee wa kanisa, tunaombea kazi ya Mungu kanisani? Lini? Sema ila kweli hatujawahi kwa kweli. Nikasema sasa huyo Mungu anapatikanaje mahali ambapo watu hata maombi hayapo? Nikasema hata maombi yakiitishwa kanisani, ninyi wenyewe wazee hamuendi. Watakuja Wakristo wale wenye mzigo, lakini ninyi wenyewe hampo. Ninyi kwenye vikao tu, tuna kikao cha mwisho wa mwezi, hivyo ndo mko makini kweli kweli. Na kule kwenye vikao hamna ajenda kwamba sasa hebu tukae tumtafute Mungu. Kwenye kanisa letu hiki kitu hakipo. Tutakayojadili huko ni yale jamani, kwa nini mwezi huu sadaka imeshuka? Hebu tujadili nini kilichosababisha sadaka imeshuka, tufanye nini ili mapato. Mungu hapendi namna hiyo. Watumishi wa Mungu, Mungu hapendi namna hiyo. Na tukitaka kanisa letu lipone la Moravian, ndio maana siku ile mimi nikakwambia, nikasema nimefurahi mliponiambia kwamba mpo tu hapa wa Moravian. Nimefurahi sana, na kwa sababu ninaamini kupitia ninyi kanisa letu litapona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta, usiondoke bila kipawa chochote. Wewe ni mchungaji, tafuta. Sasa huu ni uwekezaji ambao wewe mwenyewe unawekeza. Unaingia na kwenye maombi ya kufunga, Mungu nisaidie nijue kipawa changu. Kila mtu amepewa kipawa, mtu wa Mungu. Kila mtu. Na kwa sababu Mungu ametupa vipawa ili vitusaidie kuishi duniani, vipawa. Kwa kila mtu anacho, hakuna mtu ambaye hana. Ukiona mtu hana ni kwa sababu aidha cha kwake amedharau, ameona hakina maana, amekidharau, anatamani labda vya watu wengine. Lakini kila mmoja anacho kipawa chake. Kama nilivyosema, kuna mwingine Mungu amempa kipawa cha ushawishi. Ana uwezo wa kushawishi watu. Mwingine Mungu amempa kipawa cha hamasa. Ana uwezo wa kuhamasisha watu. Yaani akiamua kwamba hapa kanisani kwangu, anacho huku ndani, ana uwezo wa kuhamasisha watu wakauchukia umaskini na kutafuta utajiri. Yaani ana uwezo akikaa tu na watu, jamani sikilizeni, umaskini hapa kanisani hautakiwi. Ana uwezo wa kuinspire watu, wa kuwapa hamasa. Mtu anauchukia umaskini, anaona. Sasa mtu anapoona wewe uko bega kwa bega na yeye kwenye mambo kama hayo, ni kitu unacho ndani na unakifanyia kazi sawa sawa, maana yake hiki kipawa kina uwezo wa kupushi watu. Wale watu wanapozidi kusogea mbele, hawatasogea peke yao, lazima wakuvute na wewe. Na nilikwambia, nilisema hivi, usipofanya vizuri kwa watu, Mungu hatafanya vizuri shambani kwako. Yaani hata siku moja usije ukasema, mimi haina shida, hata Wakristo hata kama sina mpango nao na nini, nitafungua tu mlango Jumapili, ila mimi nitafuga kuku. Kafuge uone kitakachotokea. Hiyo baraka unaitoa wapi? Wakati Mungu amekuweka kama mchungaji, amekuweka usimamie kondoo wake, uwapeleke wanakotakiwa kwenda. Huna muda wa namna hiyo. Unasema niko busy na kuku wangu. Una kama kuku wataenda mahali. Haleluya. Lakini unapogusa maisha ya watu wengine kwa kipawa chako, ndipo Mungu na yeye anagusa vya kwako. Ukifuga hata kuku wataenda. Haleluya. Haleluya. Kuna wengine ndani yao Mungu ameweka vipawa. Kipawa alichonacho yeye ni cha ufugaji, ni kipawa. Sasa Mungu hampi tu kwamba akafuge yeye, lakini akisimama mahali, ukishakikuza kile kipawa ndani yako, ukakiombea, ukasema Mungu, ninajua ninacho hiki kipawa cha kufuga, ninacho cha kufuga kuku, cha kufuga nguruwe, ukakikuza kile kipawa huku ndani kwa kukiombea, kujifunza namna ya hicho kipawa kiwe juu. Nataka nikwambie, haitakusaidia tu wewe kwanza, lakini ukisimama mbele ya mtu utamwambia, utasema sikiliza, wewe nakutabiria kwa jina la Yesu, Nenda kaanze kufuga. Mtu anakuja kwako, yani mchungaji, yani mimi mume wangu aniachie hela ya matumizi, yani tangu juzi ameniachia 500. 500 mchungaji, 500. Unamwambia sasa sikiliza, badala ya kuanza kuitana vikao hapa, kwa nini hukumpa hela, kwa nini? Badala ya kuitana vikao hapa unasema sikiliza, ninakutabiria kuanzia leo, nenda kaanze kufuga kuku. Kaanze hata na kuku mmoja, watafanikiwa kwa sababu ni kipawa kiko wapi? Yaani mtu anayefanya kazi kwenye kipawa chake, anapomhamasisha mtu mwingine kwenye hiyo, akijiengage na yeye kwenye hicho, hata kama sio cha kwake, lazima kifanikiwe. Mimi nimekutana na mtu ambaye ana kipawa cha ufugaji, alafu yeye mwenyewe hafugi hata kitu kimoja. Sio Mkristo, ila ana kipawa hicho cha ufugaji. Ana uwezo wa kufuga nguruwe. Nimeona naye anajisifia. Sasa yaani mtumishi, lile neno lililosema, yaani limenibariki sana. Unajua mimi mtumishi nina kipawa, nikifugaga nguruwe mimi, wanakubali aise. Mimi nguruwe hawagi tasa, wanazaa kweli kweli. Nikamuuliza una nguruwe wangapi? Akasema sina hata mmoja. Unajua mlolongo wa matatizo, yani ndio maana sina hata mmoja. Alafu mtumishi niachie hapo hata 5,000 basi ya soda mtumishi. Lile neno limenikolea, niachie hata 5,000. Nikamwambia sasa sikiliza, baada ya kuachia 5,000 unisikilize. Unaonaje mimi nikikuletea nguruwe wa kwangu unifugie? Akasema najua nitabarikiwa, leta tu mtumishi. Unajua mimi nilikuwa sina hata nguruwe. Nikaongea na rafiki yangu mmoja, nikamwambia sikiliza ndugu yangu, unataka kufanikiwa? Akasema ndio. Nikamwambia sasa tunataka tufanye kitu pamoja. Hebu lete mtaji hapa, nataka tuwekeze tufuge nguruwe mahali fulani. Na yule jamaa alikuwa mwepesi. Tukapeleka kama nguruwe 4, 5, 6 tukapeleka pale. Wale nguruwe walianza kwenda spidi kuliko kawaida. Alafu ukaja ugonjwa ule wa nguruwe ule. Nguruwe waliuza hadi 5,000. Yaani nguruwe mkubwa unamuuza hadi 5,000. Kwa ni bora tu hata uuze hivyo kuliko, maana alikuwa anakufa tu peke yake. Aliponiambia hivyo akasema mtumishi, ugonjwa umeingia. Akasema lakini unajua kwa sababu ni nguruwe wa mtumishi hawa, najua hafi hata mmoja. Aliposema namna hiyo, mimi mwenyewe nilikuwa nimeanza kuona mashaka kwamba oho, tufuile hapo. Aliposema namna hiyo nikasema sasa Yesu sikiliza. Huyu ndugu ameamini nguruwe wa mtumishi, imani yake isife Bwana. Hebu ninaomba Mungu fanya kwa ajili ya hilo tu alilosema, aone kwamba kweli wa mtumishi hawafi. I say, nakwambia ule ukweli, hakufa nguruwe hata huyu. Walikufa nguruwe wa jirani, hakufa hata nguruwe huyu mmoja. Nguruwe mmoja tu alianza kuwa dhaifu, anaumwa. Baadaye tukamuuza, na yeye sisi tulimuuza 80,000. Wakati watu wanauza 15,000, 20,000 nguruwe mkubwa. Sisi tukamuuza 80,000 yule nguruwe. Na alipoenda kuchinjwa hakukutwa na ule ugonjwa, alikuwa tu amepata ugonjwa wa pafu. Pafu lake moja, sijui pafu sijui nini nimesahau. Alikuwa na tatizo kama vile limeanza kuharibika. Wale wengine wote wakabaki salama, wakaendelea vizuri. Nikaona nguvu ya kipawa. Nikaona hawa nguruwe wamefanikiwa kwa sababu ya kipawa cha huyu jamaa. Yeye anaamini wamefanikiwa kwa sababu ya upako wangu, lakini mimi mwenyewe niliona lile ni walikufa tu, lakini hawakufa kwa sababu ya kipawa chake. Yaani kipawa chake aliweza kusaidia na mtu mwingine kikaenda. Ndivyo ilivyo. Kuna mtu ameweka hivyo vipawa ndani yenu, mnavyo. Lakini ni wangapi ana muda wa kuona anakichaji hicho kipawa kikae vizuri? Hata kama hajaenda kwanza kufuga yeye kwanza, lakini akili yake kubwa ni kwamba hiki kipawa kiko juu yangu, nataka nikajiengage kwenye maisha ya mtu. Unakutana na mtu yuko kanisani anafuga vinakufa kufa ovyo ovyo, unaenda pale unamwambia sikiliza, sikiliza, mimi ni mchungaji wako, nimebariki banda kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kuanzia leo fuga, hebu wape chanjo hii, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wewe unafikiri huyo mtu wale nguruwe wakakua vizuri, unafikiri lile fungu la 10 na la 7 na la atapeleka wapi? Maisha yako hayatakuwa vile vile. Ndio maana nikasema mchungaji, kuwa na watu alafu kuwa maskini ni kujitakia. Narudia tena kwa sauti kubwa. Najua hili sio zuri kabisa. Siwezi kuenda kulisema mahali popote kwa mchungaji mahali popote. Lakini nalisema hapa kwa nguvu zangu zote. Mchungaji, kuwa na watu wengi alafu kutokuwa na hela, kuwa maskini ni kujitakia mwenyewe. Hakuna namna ukagusa maisha ya mtu ya kwako yakabaki hivi hivi. Wanaotusapoti leo kwenye huduma yetu, wanaosapoti kwenye huduma yetu leo ni wale ambao tuligusaga maisha yao. Huwezi tu kwenda kwa mtu ukamwambia unajua naenda sasa tunataka tufanye kitu fulani kwenye huduma, tunaomba utupe milioni 1. Hujawahi kugusa hata maisha yake. Haiwezekani.
Ni yule ambaye alikuwa anakaribia kwenda shimoni, ukamwambia huwezi kutumbukia, ukaomba akatoka. Akitoka mtu wa namna hiyo, kesho ukimwambia nina shida na milioni 1 atakupa tu. Tena wakati mwingine hata utasema, yeye mwenyewe tu atajifikiria, atasema ise kuna kitu ulifanya na mimi Mungu amenigusa, nimeamua nifanye jambo la namna hii. Lakini huwezi kugusa maisha ya watu. Nilisema ukawa mchungaji wa yule wa kufungua mlango Jumapili mpaka Jumapili ijayo, njaa zitakuhusu sana na manunguniko yatakuhusu sana. Kwa nini? Kwa sababu hataki kuwajibika. Haleluya. Haleluya. Wewe kipawa chako ni nini? Labda niulize swali. Wewe kipawa chako ni kipi? Usijibu. Wewe fikiria tu ndani. Hivi mimi kipawa changu ni kipi? Ndio, mimi ni mchungaji. Nilikwambia hivi, kuitwa kuwa mchungaji hicho ndio final. Haleluya. Shule ni ziada, ingawa ina umuhimu wake mkubwa kwetu. Lakini ukienda shule wakati hauna wito ni sifuri. Hiyo shule haiwezi kukusaidia. Kile kitendo tu cha kuwa umeitwa na Mungu kuwa mchungaji, hata kabla hujaja chuoni, wewe tayari ni mchungaji. Hapa unachokifanya ni kutimiza tu ule utaratibu ulioko. Haleluya. Na ni utaratibu mzuri tu kutimiza ule utaratibu, lakini uhalisia wako wewe tayari ni pastor. Jione hivyo ndani yako. Sio tu mimi ni mchungaji mtarajiwa. Sawa, katika utaratibu wa kanisa la Moravian ni kweli wewe mtarajiwa, lakini mbele za Mungu, Mungu anakuona kama mchungaji. Sasa kabla hujaenda hapo lazima uanze kufanya mazoezi, kufanya kama Daudi. Mungu alikuwa anamuona Daudi kama mfalme, pamoja na kwamba anachunga kondoo kule wapi? Porini. Lakini Mungu anamuona huyu ni mfalme. Kwa nini? Paka mafuta kuwa mfalme. Siku aliyopaka mafuta Daudi kuwa mfalme ndio siku aliyoanza kuwa mfalme. Upako wa kifalme kwa unamfuatilia. Lakini Mungu alimpitisha kwenye utaratibu, ili achanue kwenye kile ambacho Mungu anataka akifanye. Naomba usimame. Kuna wengine Mungu ameweka ndani yako kipawa cha kukirimu au kukirimia wageni. Yaani mtu akija kwako una uwezo wa kumkirimu kiasi kwamba yeye mwenyewe anaondoka ndani yake anajisikia deni. Watanzania wote ni wakarimu sana, sawa eh? Yaani ukienda kwa Mnyakyusa yoyote yule ni mkarimu sana hapa usoni. Yaani karibu mwe, karibu. Mwe injara tu kwa ngali toro, mwe karibu, karibu. Lakini huko anafanya jope ule, jope hili. Yaani Wanyakyusa ndivyo walivyo, sawa eh? Ni wakarimu by nature. Nenda kwa Wandali watakufanyia hivyo hivyo pia. Ni wakarimu by nature. Lakini kuna mtu ana kipawa cha ukarimu. Na mchungaji mmoja alikuwa anatoa ushuhuda wake, niliupenda. Nikasema lakini mimi siwezi kuwa kama yeye. Sawa eh? Alienda mtu mmoja kwenda kuhitaji maombi. Akajieleza matatizo mengi aliyonayo. Alipojieleza matatizo mengi aliyonayo, akamtazama, akamuonea huruma, akamshauri, akamuombea. Alafu akamwambia, ndugu yangu, nimeguswa na shida yako ulionayo, lakini sina kitu chochote cha kukupa hapa. Akasema, nina saa yangu hii hapa, ni ya gharama kidogo. Ninaomba ukiweza kuuza hata kwa shilingi yoyote ile utakayoweza, ikusaidie kukusukuma hizi siku mbili tatu. Akampa ile saa. Akaondoka nayo. Akaja tena kuonana na yule kijana wakati mwingine tena, mchungaji, nashukuru, unajua pale uliponipa nikauza nikafanya kitu hiki na hiki kidogo nafuu, lakini bado mambo ni magumu. Akamwambia, ni kweli nilitamani kufanya kitu kwa ajili yako. Akatoa simu nzuri kubwa kama hii, akamwambia, hiki ndicho nilichotamani kutoa siku ile, lakini nilikuwa sina. Akampa simu nzuri kama hii, akamwambia chukua. Ana hela. Huo ni kukirimu. Tunaona ile kwenye Warumi ile 12. Hasa mwenye kukirimu akirimu, si ndio eh? Sijui akarimu, sijui akirimu, si kitu kama hicho. Kukirimi eh? Kukirimia, si ndio eh? Sema afanye hivyo. Sasa sikiliza kitu kilichokuja kutokea. Lile tendo la kukirimu namna ile kwanza lilimfanya yule kijana aone mchungaji wake kanisani kwake, hata tu kuweka attention kwake kwa sababu hana kitu hakuwa nayo mchungaji wake. Akaona kuna haja ya kuwa karibu na huyu mchungaji. Akapata nafasi, alikuwa anasoma soma, akapata nafasi kwenda Ulaya akasoma. Mambo yake yakaanza kwenda vizuri. Baada ya muda kama miaka 4 hivi, yule kijana akaja. Akaja tena. Aliporudi alibeba begi kubwa kubwa.
Alafu akamwambia, akasema, mchungaji, najua huwezi kunikumbuka kwa sababu sasa mambo mazuri, sura imebadilika. Unajua ukiwa umechoka huna hela hadi sura inakuwa kama Piriton, si ndio eh? Sasa hiyo imechanua, imetokea nyingine. Baadaye akamwambia, najua huwezi kunikumbuka, lakini mimi ndio yule ambaye ulinikaribisha kwa ukarimu sana, ulinikarimu vizuri sana. Akaambia, sasa nimekuja kumshukuru Mungu na nina sadaka yangu kidogo nimeweka. Ameweka kwenye yale maandikaji mnaita, Ameweka mule makapu yale, amebeba. Amesema niliona nisiweke benki, nisifanye, nije nikuone ana kwa ana. Sina muda wa kukaa hapa, lakini hili tu ndio lililonileta. Anasema yule mchungaji akamwambia, akasema, nashangaa, kwani hiki kitu unachokisema ni nini? Akamwambia mchungaji, hii ni sadaka yangu. Humu ndani nimeweka bilioni 6 sadaka yangu. Ya kwako, sio ya kanisa, ya kwako. Bilioni 6. Akamuuliza, kwani wewe hii hela umeipata wapi? Akamwambia, Mungu amenibariki, saizi najihusisha na biashara ya mafuta. Akamuonyesha kampuni yake inavyofanya kazi ndani ya muda mfupi Mungu alivyombariki. Anasema nimeamua kuchukua sehemu kubwa ya nilichokipata. Ulikuwa unapiga kelele ndani yangu, nimeamua nilete hiki 6 billion. Ukipewa bilioni 6 mtu wa Mungu, hizo ni milioni 6,000. Yaani hizo bilioni 6 wewe, wale ambao sisi tunakulaga kwa kubana matumizi wale, sawa? Unaweza ukala laki laki na nusu kila siku, ukala kwa miaka 70 na chenji ikabaki. Kilichomfanya hivyo ni sadaka yake ya ukarimu. Haleluya. Sadaka yake ya ukarimu. Sasa hili mimi nilishuhudia kabisa, aliyekuwa ananiambia hivi ni mtu mwenyewe aliyehusika pia. Akaja mwingine tena wakati mwingine. Unajua, kuna mtu akaguswa, anapeleka sadaka yake kwa mtumishi. Yaani ameguswa tu, anamsikiliza mtumishi fulani kwenye TV, kwenye redio, akapeleka sadaka yake. Kwa akafika pale ofisini, alipofika pale, kitu cha kwanza, pitia kwa secretary kwanza. Hebu jieleze kwanza kwa secretary unafanya na sana. No, nataka tu nimuone mchungaji dakika moja tu. Sina maongezi mali. Amebeba sadaka yake hapa. Nataka nimuone mchungaji mara moja hapa, nina sadaka yangu hapa. Hapa inabidi sasa ujiandikishe, inabidi tufanye appointment kwanza, alafu kumuona mchungaji hapa kwanza kiingilio ni 100,000, ndio unaweza ukaenda kumuona mtumishi. Kwa hiyo inabidi ujiandikishe. Ili asema hapana, mimi sihitaji kujiandikisha kulipa. Yaani nataka nimuone, niombe, nihesabieni dakika moja tu. Moja tu. Wakamwambia mtumishi, mtumishi akamwambia hakuna kuingia, afuate utaratibu. Anasema hiyo laki hawezi kutoa, anataka kuona. Akasema afuate utaratibu, ajiandikishe. Kama hajiandikishi, mimi nina kazi, tuna gharama tunatakiwa kulipa, hawezi kuniona hivi hivi. Yule jamaa alipoambiwa namna hiyo akaondoka, akaenda kwa huyu mchungaji ambaye ni rafiki yetu. Akafika pale, samahani, naomba kumuona mchungaji. Ile anauliza, anayemuuliza ni mchungaji mwenyewe. Anataka kuona, akasema, mchungaji. Akasema haina shida, karibu, ndo mimi hapa. Ndo wewe. Karibu bwana, yani jisikie huru. Wewe sijui ungetaka maji, hamjui. Ungetaka maji, sijui nikupe soda, sijui nini. Sasa, kabla hajaeleza shida yake, amemtabasamia. Akasema, mchungaji, sikiliza, sina muda wa kukaa. Naomba niseme ukweli. Hii sadaka haikuwa ya kwako. Nina sadaka yangu nimeleta. Nilikuwa nampelekea mtu fulani pale. Anasema lakini yule mtu nilivyompelekea hivi ndivyo alivyonijibu. Kwa kuwa wewe umenikaribisha hivi. Akasema sadaka yangu naiacha hapa. Sasa huyu aliyeacha sadaka ndio alikuwa anatuambia, naiacha sadaka yangu hapa. Kulikuwa na shilingi ngapi mule? Milioni 17. Ni kipawa kilimsaidia. Ni cha kijinga sana, si umeona eh? Yaani ni tofauti na ile karama, yani miujiza kubwa. Yaani yeye anako kadogo tu kakijinga jinga. Ndio maana nimesema kuna watu hapa mna vipawa ndani yenu, lakini unaona kama vile hiki labda angekuwa na kipawa fulani, lakini sio shida. Unaweza hata ukaomba hivyo vingine, lakini uhakikishe kwamba unacho kipawa kitakachokulinki wewe na watu, kitakachokupa urahisi wewe kusaidia watu. Unaenda kule kukutana na watu wenye shida. Hawaji watu wenye burudani kanisani, wanakuja watu. Yani kanisani, ukitaka ujue, kanisani ni mahali ambapo watu wanakuja na matatizo ya kila namna.
Wanatafuta mtu ambaye atawaonyesha njia, na mtu ambaye atawaonyesha njia ni yule aliyejitolea kumtafuta Mungu kwa moyo. Sasa wewe amua kuwa mmoja wao kwamba nataka nimtafute Mungu ili nikatatue matatizo ya watu. Akili yako iwe hivyo. Hauwezi kukwepa. Sikufundishi hapa kwamba sasa akili yako hiyo ngoja nijifunze hivi nikapate hela. Ukianza tu kufikiri kutatua matatizo ya watu, hela huwezi kuikwepa. Huwezi kuikwepa hela. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nataka twende kwenye maombi sasa. Nataka twende kwenye maombi kwa dakika chache lakini zenye maana. Na ninatamani katika uone sababu ya kumuomba Mungu. Na ombi tunaloomba, unisikilize, natamani kila mtu ili ombi aombe. Kila mtu ili ombi aombe. Ndicho kitu kilichonitesa. Yaani paliponitesa sio huku nilikokuwa nasema, hapa kwenye maombi. Kwa sababu Roho Mtakatifu ameniambia anataka kutusaidia katika hili na amenionyesha umuhimu wa hili jambo kwetu. Hapa ndipo ambapo nilikuwa napasubiria kwa hamu sana kwenye hili eneo. Ona sababu ndani yako kwamba ninamhitaji Mungu, ninahitaji vipawa ndani yangu. Kwa hiyo kuna wengine tutaenda mbele za Mungu hapa, tuna vipawa tayari viko ndani. Unajua kabisa mimi kipawa changu ni hiki, kuviamsha vile vipawa, kuamsha ili kile kipawa kiwe na uhai. Kuna mwingine bado hujajua kipawa chako, kuomba neema ya Mungu vile vipawa vifunuliwe, kifunuliwe ili uweze kukijua na uanze kukiishi. Kwa hiyo maombi haya tunaanza hapa na hayaishii hapa. Tunaanza hapa, lakini natamani ukiwa huko omba ukiwa peke yako. Sitamani uwe mchungaji wa kawaida kawaida tu. Sitamani uwe mwinjilisti wa kawaida kawaida tu. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, wachungaji wetu wako huko, nikupeni kisa. Nakwambia ule ukweli, mtu wa Mungu. Mimi muda wote tunaishi na wachungaji wanatia huruma, na sio kwa sababu wamekosea. Hawajakosea popote. Lakini at least wewe ondoka hapa na maarifa, ondoka na kitu. Mtu wa Mungu, usiondoke hivi hivi. Jina la Mungu lianze kuheshimiwa. Haleluya. Haleluya. Kwanzia leo tusiwe na wachungaji wanaolialia. Tuwe na wachungaji ambao hakika akisimama ana sauti, akisema neno kila mtu anasikiliza, kwa sababu anajua huyu hana njaa. Hayo anajua tu huyu ana njaa. Na waumini wakishajua una njaa, tesa sana. Wanajua tu tutapeleka hili, vijana wanakuambia tunajipanga, mchungaji tunampanga, tunamudu yule mchungaji, tunamudu, tunamudu. Kwa sababu wanajua wewe ni wa kutiatia huruma. Na wakisha kushika vizuri vizuri, wanajua nini cha kufanya. Mchungaji mmoja wakamwambia wana gari lao, wakamwambia sasa kuanzia leo hata kuendesha gari letu marufuku. Hata gari la kanisa marufuku kuendesha. Liko pale linakaa tu, hawezi kuendesha. Anaenda msibani, anaenda kwa mguu, wa kumkasirikia. Sasa fikiri wewe una maana, wewe una ya kwako, wakusumbue nawe ya nini magari ya kanisa? Si unawaambia hiyo pandeni nyinyi wenyewe kama mnataka, mimi ninalo la kwangu. Tena ikiwezekana Mungu akupe kali kuliko la kwako, waombage na lift. Haleluya. Sikufundishi tabia mbaya, lakini nakufundisha kitu ambacho, nakusemesha kitu ambacho kitampa Mungu heshima, Mungu wetu heshima, lakini kitafanya na wewe mwenyewe ufurahie utumishi wako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tuko tayari kwa ajili ya maombi. Tuko tayari kwa ajili ya maombi. Natamani kila mtu aombe. Usiambiwe kitu cha kuomba, yani usifundishwe, usihamasishwe na mtu, lakini natamani wewe mwenyewe uone umuhimu huku ndani. Na ngoja nikwambie, wakati mwingine unaweza ukajiuliza, hivi kitu gani natakiwa niseme mbele za Mungu? Wewe kwa wakati huu mwambie tu Roho Mtakatifu, unanijua. Unajua kipi ambacho umenipa ndani yangu cha kunisaidia kufanikiwa. Unajua ulichoweka ndani yangu. Roho Mtakatifu, nakupa nafasi sasa, jidhihirishe, dhihirisha hilo jambo. Mwambie hivyo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ataona sababu, ataona sababu ya kukufunulia. Wako wengine hapa unaweza usione chochote, lakini kuna wengine mtaona hata kwa njia ya ndoto. Utaota ndoto, utaona hicho kitu kama unaotaga ndoto. Kuna mwingine utafunuliwa kupitia neno la Mungu, utafunua mstari, utakipata hicho kitu na kitakaa ndani yako, na utaanza kuwekeza katika hicho, kuona kwamba hiki kitu nataka kikue, hiki kitu nataka kikue, hiki kitu nataka kikue, hiki kitu nataka kikue. Kipawa chako ulichonacho ndani Mungu amekupa kwa ajili ya kanisa, lakini ndio mtaji wako wewe wa kufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako miwili juu, funika macho yako.
Alafu nikuombe sasa, jione kwamba uko peke yako hapa ndani. Jione kwamba uko peke yako hapa ndani. Na ikiwezekana tusibanane sana hivyo, tusibanane sana hivyo. Tusibanane sana hivyo, tuachiane nafasi hapo kidogo. Tunaenda kuomba kwa muda mfupi, lakini natamani usijali, wewe sogea tu, hata ukitaka kusogea kwa mbele huku, wewe sogea tu, wewe sogea tu, tupate nafasi ya kutosha. Lengo langu ni kwamba upate faragha ya dakika chache na Roho Mtakatifu. Nataka upate faragha ya dakika chache na Roho Mtakatifu.